Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Mimi ni yule yule mwalimu wako Julius Jackson kutoka katika taasisi ya Edukea, na leo tunaendelea na mada yetu nyingine ambayo ni mada mpya kabisa kwa darasa letu la nne, ambayo ni mada ya sehemu, ambapo tunapozungumzia mada ya sehemu kwa darasa la nne tutaenda kuangalia namna ya kujumlisha sehemu zenye asili sawa, lakini pia na kutoa sehemu zenye asili sawa. Hivyo basi nipende kuchukua wakati huu kukualika moja kwa moja katika kuangalia namna ya kujumlisha, lakini pia kutoa sehemu zenye asili sawa. Kwanza nianze na kuonyesha maana ya sehemu zenye asili sawa. Tunapozungumzia sehemu zenye asili sawa, ni kwamba kila tunapozungumzia sehemu, mfano wa sehemu ni kitu, sehemu ni mfano wa kitu kizima. Mfano kama hili tunaweza tukasema tuna embe, naweza tukawa tuna embe, lakini embe letu hili likagawanywa katika vipande vinne, likagawanywa katika vipande vinne. Baada ya ili embe kugawanywa katika vipande vilivyo vinne ambavyo ni sawa, mmoja akachukua kipande kimoja au wawili wakachukua, watu wawili kila mmoja akachukua kipande na huyu watatu naye akachukua, tukabaki na kipande kimoja. Hii kwa kawaida tutaita ili lote tutaliita kwamba ni asili, ni asili ya nne, ni asili ya nne. Lakini hapa tuna sehemu ya moja ambayo tumebaki nayo, yaani tumebaki na moja ya nne, tumebaki na moja ya nne ambayo tunasema hii nne ndio asili, kwa maana ya hii moja imetokana na asili ya hivi vitu vinne. Kwa hiyo hichi cha juu au hichi tutakiita kiasi, lakini hivi kwa ujumla tutaviita asili. Na hivi leo tunaenda kujihusisha zaidi na kujumlisha pamoja na kutoa sehemu zenye asili sawa, sehemu zenye asili sawa. Hivyo basi nikukaribishe moja kwa moja katika kujumlisha. Tuanze na kujumlisha. Kujumlisha sehemu zenye asili sawa. Hapa tunaenda kujumlisha sehemu zenye asili sawa. Mfano wa kujumlisha sehemu zenye asili sawa ambayo inatuonyesha namna ya kuweza kufanya. Tunaweza tukawa na 3 asili ya 25 tukaambiwa tujumlishe na 4 asili ya 25. Tunaposema kwamba sehemu zenye asili sawa, tunamaanisha kwamba asili zote zinakuwa zinafanana. Na kama tulivyoona katika swali letu, asili zetu zote zimefanana. Ukiangalia hapa tuna asili ya 25, lakini pia hapa tuna asili ya 25. Hivyo basi katika muktadha kama huu, kitu tunachokifanya moja kwa moja ni kuchora mstari wa KDS ambao unatumika kwa lengo la kugawanya kati ya kiasi, sehemu ya kiasi, lakini pia na kuonyesha sehemu ya Asili kama ilivyokuwa huku juu ambapo tuna sehemu ya kiasi, lakini pia tuna sehemu ya asili ambayo imetofautishwa na mstari wetu huu ambao kwa maana nyingine tunaweza tukauita kama ni mstari wa KDS. Hivyo basi, baada ya kuchora hapa, kwa kuwa tuna asili sawa, kitu tutakachokifanya au kanuni ya kihisabati inatuambia katika muktadha kama huu ambao tunakuwa na asili sawa, tutahamisha tu asili yetu hapa ambao ni 25. Baada ya hapo tutazifanyia kazi hizi kiasi ambao tuna kiasi cha kwanza na kiasi cha pili. Hivyo kwa kuwa hapa tunajumlisha, tutachukua kiasi cha kwanza tutajumlisha na kiasi cha pili, ambao kiasi cha kwanza kilikuwa ni 3, tujumlishe na kiasi cha pili ambao ni 4. Kwa hiyo ni sawa na kusema tuna fungu lenye vitu vitatu, 1, 2, 3, tujumlishe na fungu lenye vitu vinne, 1, 2, 3, 4. Tuviweke kwa pamoja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo kumbe hapa ni sawa na kwamba tuna 7 yenye asili ya 25. Tuangalie, huu ulikuwa ni mfano wa kwanza. Tujaribu kuangalia mfano wa pili yenye kuonyesha muktadha kama huu. Kadhalika mfano wa pili anatuambia tuna 1 ya 4 tujumlishe na 2 ya 4. Kama nilivyokueleza mwanafunzi wangu na ndugu mpenzi mtazamaji wangu kwamba hapa kwa kuwa asili yetu ni sawa, kitu ambacho tutakifanya ni kuchora mstari wa KDS, lakini pia baada ya hapo tutahamisha asili yetu kama kanuni inavyotuelekeza kuwa kwa muktadha kama huu inatakiwa tuhamishe tu asili yetu, na baada ya hapo tutashughulika na kiasi ambao ni kiasi cha kwanza tutajumlisha na kiasi cha pili. Kwa hiyo kiasi cha kwanza ambacho ni 1 tutajumlisha na kiasi cha pili ambacho ina vitu viwili. Kwa hiyo kitu kimoja tunaambiwa tujumlishe na vitu viwili, hivi vitu viweke sehemu moja. Kwa ujumla tutakuwa na vitu 1, 2, 3. Kwa hiyo kumbe katika muktadha kama huu tutakuwa na vitu vitatu vyenye asili ya 4, na jawabu letu itakuwa ni hiyo. Baada ya hapo tuangalie tena mfano mwingine ambao pia bado unatuonyesha tu namna ya kujumlisha sehemu zenye asili sawa. Mfano mwingine unatuambia na vitu 6 vyenye asili ya 20, lakini pia tujumlishe na vitu 11 vyenye asili hiyo hiyo ya 20. Sawa sawa, tutachora mstari wetu wa KDS kwa ajili ya kugawa sehemu ya asili lakini pia sehemu ya kiasi, ambapo tunajua sehemu ya kiasi ni juu na sehemu ya asili ni chini. Asili yetu kwa kuwa ni moja, tutaiweka tu hapa kwa kuwa ni ile ile, lakini baada ya hapo tutahusika na kiasi chetu ambacho ni sana kusema kiasi cha kwanza tutajumlisha na kiasi cha pili. Kiasi cha kwanza ni 6, lakini kiasi cha pili ni 11. Ni sawa na kusema tuna vitu 6 vilivyofungiwa sehemu moja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tujumlishe na vitu 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Tuviweke vyote kwa pamoja, tutakuwa na jumla ya vitu vingapi? Tutavihesabu tu vyote kwa pamoja, nasi tutapata jawabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7. Kwa kumbe tutakuwa na jumla ya vitu 17, lakini vikiwa na asili ya 20. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya hapo nikukaribishe pia baada ya kuangalia namna ya kutatua changamoto zinazotokana na kujumlisha sehemu zenye asili moja. Sasa tukaangalie namna ya kutoa sehemu zenye asili sawa. Kadhalika hapa tunaenda kuangalia Namna ya kutoa sehemu zenye asili sawa, ambapo tutaangalia mifano kadha wa kadha, kabla ya kwenda kuangalia zoezi. Kama kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji, bila kusahau tuna mfano wetu wa kwanza ambapo unatuambia kwamba tuna 5 lakini 8, 5 yenye asili ya 8 tutoe na 3 yenye asili ya 8. Katika muktadha kama huu tutaendelea na mchakato wetu ule ule, kwani tuliambiwa kwamba tukiwa na asili sawa tunaweza tukaiweka tu huku, kwani ndio utaratibu. Kwa hiyo tutachora mstari wetu wa KDS kama ilivyokuwa katika kujumlisha, na baada ya kuchora mstari wetu wa KDS tutaendelea na mchakato wetu ambapo tutahamisha asili yetu ambayo ni 8. Tutahamisha asili yetu ambayo ni 8 ambayo tutaiweka hapa, lakini baada ya kuweka asili yetu hapa, basi tutahusika na kiasi kama ilivyokuwa katika swala zima la kujumlisha, ambapo tutaenda kusema kwamba kiasi cha kwanza tutoe na kiasi cha pili, kwamba kiasi cha kwanza ambacho ni 5 tutatoa kiasi cha pili ambacho ni 3. Kiasi cha kwanza tutatoa kiasi cha pili ambacho ni 3. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na kusema una vitu vitano, 1, 2, 3, 4, 5, lakini ukaambiwa ukate vitu vitatu ambao ni 1, 2, 3. Kwa hiyo utabaki na vitu vingapi? 1, 2. Kwa hiyo kumbe katika muktadha kama huu tutabaki na vitu viwili lakini vikiwa na asili ya 8. Vitu viwili vikiwa na asili ya 8. Baada ya hapo tuangalie tena mfano mwingine ambapo tunakutana, mfano wa pili, tunakutana na 6 ikiwa na asili ya 10, tukaambiwa tutoe 3 yenye asili ya 10 pia. Kama kawaida tutachora mstari wetu wa KDS, ambapo katika mstari wetu wa KDS tutapeleka asili yetu ambapo inapokaa chini hapo, lakini tutahusika na namba zetu, ambapo hapa tunasema kiasi cha kwanza kitatoa kiasi cha pili, ambapo baada ya hapo tutakuwa na vitu 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tukaambiwa tukate vitatu, 1, 2, 3, tabaki na vitu 1, 2, 3. Kwa hiyo hapa kumbe tutabaki na 3 yenye asili ya 10, na hiyo ndio itakuwa jawabu letu. Baada ya hapo tuweze kuangalia zoezi fupi itakalotuonyesha namna ya kufanya au kutatua maswali haya na tuweze kuyazoea. Zoezi. Katika zoezi hili itabeba maswali ya makundi yote mawili, kwa maana ya kujumlisha sehemu zenye asili sawa, lakini pia kutoa sehemu zenye asili sawa. Swali la kwanza linasema 74 yenye asili ya 100, 74 yenye asili ya 100 tutoe na 30 yenye asili ya 100. Sawa sawa. Wakati swali la pili linasema 6 yenye asili ya 7 tutoe 4 yenye asili ya 7. Sawa sawa. Na swali la tatu linasema 4 yenye asili ya 9 tutoe 1 Tutoe 1 yenye asili ya 9 sawa sawa. Swali la 4 linasema, tunapoenda kuangalia swali la 4 lenyewe linasema 4 yenye asili ya 11 tujumlishe na 6 yenye asili ya 11 sawa sawa. Swali la 5 linasema, 1 yenye asili ya 3 tujumlishe na 1 yenye asili ya 3 sawa sawa. Wakati swali la sita na la mwisho linasema 1 yenye asili ya 5 tujumlishe na 3 yenye asili ya 5 sawa sawa. Hivyo basi mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeelewa na umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hata sasa tumefikia mwisho wa mada yetu. Tukutane katika mwendelezo wa vipindi vijavyo. Asante.